Mpendwa, Mungu anaamuru toba na imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wake ni wa 6. Mwili uzaa mwili, lakini roho uzaa roho. Ukiangalia Zaburi 51 mstari wake ni wa 5. Mimi na wewe tumezaliwa kama wenye dhambi kutoka kwa Adamu. Adamu aliasi, tuko wenye dhambi. Warumi 5:12, kwa maana kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ulimwenguni wewe, ulimwenguni mimi, dhambi iliingia ndani yako, ndani yangu. Ndio maana hukufundishwa kuzini, ulijipata unazini. Hukufundishwa uongo, ulijipata unadanganya. Hukufundishwa dhambi, hukufundishwa maovu, hukufundishwa chuki, ulijipata unachukia. Mimi vile vile. Ndio maana Yesu anasema Yohana 3:3, Yesu akajibu, amini amini nakwambia hauna budi. Amini amini nakwambia hakuna mtu awezaye kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Usipozaliwa, hivyo ndio Mungu anasema hauna budi, lazima uzaliwe mara ya pili, kwa sababu mimi na wewe tulipozaliwa mara ya kwanza tulizaliwa kwa dhambi, tulizaliwa kwa dhambi. Kinachozaliwa na mwili ni mwili, kinachozaliwa na damu, Adamu ni Adamu. Ndio maana matusi yako kwa mdomo, haufundishi matusi, ufundishi zinaa, ufundishi kiburi. Ukizaliwa kilikuwa ndani, haufundishi ujeuri, uko ndani, uko ndani ya moyo. Yesu anasema lazima tuzaliwe mara ya pili, na inaanza kufahamu dhambi, inaanza kufahamu dhambi, kusikiri, kuzitubu na kuamini Yesu aliyeinuliwa msalabani, kuamini Yesu aliyeinuliwa msalabani. Lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe mara ya pili kwa kutubu dhambi zako, kuiamini Injili ya Kristo Yesu, dhambi kuondolewa, kupewa Roho Mtakatifu na kudhihirisha imani kwa ubatizo wa maji mengi. Mungu anataka toba. Kinachozaliwa na Adam, kinachozaliwa na Adam ni Adam. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Adam alianguka. Wanadamu wakizaliwa wameanguka. Wanaume wanapenda zinaa, asili yao. Wanawake wanapenda zinaa, wanapenda matusi. Hii ni asili ya mwanadamu, hii ni asili ya mwanadamu. Watoto wadogo hawafundishwi chuki, watoto wadogo hawafundishwi binafsi, iko ndani yao, iko ndani yao. Uovu uko ndani yako.
Hakuna jirani amekufundisha matusi, yanatoka tu, yanatoka tu. Hakuna jirani amekufundisha kuzini, wewe mwenyewe ulijua kuzini. Kwa nini? Hii ni asili ya mwanadamu, asili ya Adamu. Yesu anasema lazima isulubiwe. Hii asili ipeleke msalabani. Asili ya Adamu ipelekwe msalabani kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Asili ya Adamu mpaka isulubiwe. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maisha yako yote utayamaliza wapi? Yote yote. Jehanamu. Na umekuwa duniani, umekuwa kufanya nini? We, iko wapi common sense yako? Wewe utasema nini mbele za Mungu? Pengine uko na miaka 30 years. 30 years Mungu amekuweka, mwisho wa siku unaingia jehanamu. Ulifanya nini duniani? Si ufikirie. Wokovu ni free, gharama ni ya Yesu, na still bado utaingia hell. Si ukae chini ujite mkutano ufikirie, what kind of life are you living every day? Waishi ukimpendeza Mungu? Kama maisha yako machafu kila siku, maisha machafu kila siku, Mungu anakupatia pumzi, Mungu anakupatia pumzi, waitumia kwa uovu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, ishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu.